Karibu sana katika sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mwalimu Naye Anataka. Kumbuka kwamba tupo katika msimu wa pili na katika sehemu ya nne tuliishia pale ambapo Dr. Grace alikuwa anamtolea nje Dr. Hansi juu ya mpango wa kwenda kupata chai ya asubuhi siku ile, wakati Dr. Hansi alikuwa akitegemea kwamba akitoka na Grace na kwenda kupata chai basi atapata ofa ya chai nzito kwa mzee kijana Bwana Ule, lakini Dr. Grace alionekana kukataa kata kata. Wakiwa wanatoka ndani ya majengo ya hospitali hiyo ndipo alipoliona gari likiwa limepaki. Dr. Grace akasema hapana, hayuko tayari kuonekana na watu wale. Aligeuka na kutaka kurudi ndani ya hospitali, lakini uso kwa uso alikutana na mzee kijana Bwana Haule ambaye aliishia kusema, "Oh, madaktari vijana, nadhani muda wetu wa chai." Aliongea baba wa Eric ambaye alikuwa akimtazama huku ameachia tabasamu la nguvu kweli kweli. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya tano, nitakujuza mengi ndani ya simulizi yetu bomba inayoenda kwa jina la Mwalimu Naye Anataka. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unapata simulizi zetu zote mpya kwa haraka zaidi ndani ya SMix App kuliko sehemu yoyote ile. Cha kufanya, tembelea SMix App kila siku kuweza kujua kitu gani kipya kinakuwa kimewekwa huko, kwa sababu SMix App ndo kituo cha burudani ya ukweli kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja katika sehemu hapa ya tano, Mwalimu Naye Anataka. Kitendo hicho kilimshangaza Dr. Grace ambaye alihisi kuwa mzee Haule amegundua alichokifanya na Eric, na ndio maana jana alikasirika sana. Lakini leo alimuona akiwa na uso mchangamfu sana. Jana nilikuwa zamu, leo naenda nyumbani mapema, alisema Grace. Kwa hiyo huwezi kunywa chai kabisa? Twendeni jamani, alisisitiza baba Eric, na hapo Grace akalegea na kuongozana na kina baba Eric na Dr. Hansi kuelekea kwenye gari ambalo ndani yake alikuwepo dereva peke yake, huku Grace akijisikia kiaibu fulani. Au jana kuelewa kilichotokea, aliwaza Grace. Eva aliendelea kumfundisha Eric yaliyo magumu kwake. Kiukweli Eric alionekana kichwa chake kitupu kabisa, lakini ni mwepesi sana wa kuelewa anachokuwa anaelekezwa. Hata kengele ilipogonga wakainuka kwa pamoja na kuelekea Arosto pamoja na Amina ambako walipata chai moja nzito sana kwenye chumba cha sebule ya Justin, ambayo ilimshangaza sana Amina, ambaye ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kuipata chai ile ambayo wenzie hunywa mara kwa mara. Kumbe huwa mnafaidi sana eh? Alinong'ona Amina aliyekuwa amekaa pembeni ya Eva ambaye aliitikia kwa kichwa huku anatabasamu. Pale Arosto akina Suzi walikuwa wakinong'onezana na Justin wakikumbuka siku chache zilizopita jinsi Eva alivyomng'ata Eric wakati wanapeana dudu. Eva, ni kama nimesikia kengele, tuwahi darasani, alisema Eric na kuwashangaza wakina Eva ambao walimalizia vyakula vyao haraka haraka. Eric anasisitiza kwa darasani, aliuliza Amina kwa sauti ya chini wakati wanaelekea darasani. Eti anaogopa nisije kumshinda kwenye mitihani, alijibu Eva kwa sauti ya chini pia ili Eric aliyekuwa mbele yao asiweze kusikia. Kisha wakacheka kwa sauti kubwa kiasi cha Eric kugeuka na kuwatazama. Ila wenyewe mnapendana mpaka raha, alisema Amina. Leo Eric na Eva walikuwa wakisoma kwa pamoja huku Eva akimwelekeza Eric yale yaliyokuwa magumu kwake. Eric alijisikia vizuri sana na alijikuta akipenda kusoma. Pale kwenye chai kule kuchile ba watu hao walikaa kama wanavyokaa siku zote. Yaani baba Eric alikaa karibu na Dr. Grace na dereva alikaa karibu na Dr. Hansi. Muda wote Dr. Grace alikuwa anajaribu kuzisoma akili za mzee ule ili kujua kama aligundua alichokifanya na Eric au la. Mbona leo umepoa sana dokta? Aliuliza baba Eric akimtazama Dr. Grace aliyekuwa ameinamia sahani yake. Na dokta hakujibu kitu zaidi, alitabasamia. Unajua dokta, sidhani kama kuna mzazi ambaye atachukia kuona mwanae aliyetoka shuleni akiwa na njaa amekula chakula kilichoandaliwa na mama kwa ajili ya baba, sababu baba ameshakula vyakula vingi sana kutoka akiwa mdogo mpaka sasa. Wacha kijana naye faidi, ndo wakati wake, aliongea baba Eric, kauli ambayo iliwashangaza wote watatu, na Dr. Grace akielewa kabisa huyu mzee alikuwa anamaanisha nini. Du, sasa ndo amalize chote, sasa itakuwa ni ukosefu wa nidhamu, alidakia dereva. Inawezekana hakujua kwa baba alikuwa anahitaji kula, alisema baba Eric akitetea hoja yake. Hapo sawa, kama alikuwa hajui yeye ale tu. Safari hii alichangia Dr. Hansi huku muda wote Grace alikuwa akiachia kicheko. Basi pale ba waliendelea kupata chai huku akipiga porojo za hapa na pale, na mpaka walipomaliza wakaondoka zao, wakimpeleka Dr. Hansi hospitali kisha kumpeleka Dr. Grace nyumbani kwake, na wao wakarudi ofisini kwao.
Eric na Eva walisoma mpaka saa 8, mida ya kurudi nyumbani siku ile ambayo walimu hawakuingia darasani kutokana na kuachia wanafunzi nafasi ya kujiandaa na mitihani ya mwaka ambayo ilikuwa imebakia wiki mbili tu kuanza. Ilikuwa ni siku ya faida sana kwa Eric na mwalimu wake Eva ambao walikubaliana washuke wote kwa kina Eva ili Eva akabadili uniform alafu waende nyumbani kwa kina Eric wakajisomee. Ni kweli walipitia nyumbani kwa kina Eva wakiwa na Amina ambapo hawakukaa sana. Eric alisalimiana na mama Eva akisisitiza kuwa wataenda pamoja shambani siku ya Jumamosi kwa usafiri wa binafsi, na wakati huo Eva na Amina walikuwa wanabadili nguo zao kisha wakatoka kwa pamoja, ambapo njiani walitengana. Wakati Eva na Eric wakielekea Mabatini kwa kina Eric, Amina alielekea Boma Mbili kwa Dr. Hansi kuifuata dudu ya kijana huyo ambaye kwa sasa alishakuwa mpenzi wake. Mama Eric alikuwa sebuleni akionekana mwenye mawazo sana, akiingia jikoni apakaliki, chumbani kwake apakaliki, sebuleni ndo kabisa. Mara akaonekana anaifuata simu yake ya mezani na kubonyeza namba fulani hivi, kisha akazipiga, alafu akasikilizia miito ya ile simu. Baba Eric, huko uliko vipi? Upo sawa kabisa? Aliuliza mama Eric baada ya simu kupokelewa na mume wake. Kumbe alipiga ofisini kwa mume wake, yani baba Eric. Ndio, kwani vipi? Ilisikika sauti ya baba Eric. Yaani hata hivi machale machale havikuchezi? Aliuliza mama Eric kwa sauti yenye kuonyesha kuwa alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Mama Eric, najua utani. Hebu niambie kuna nini kimetokea? Aliuliza baba Eric kwa sauti tulivu ambayo ilionyesha kuanza kuingiwa na wasiwasi. Eric atakuwa amepatwa na tatizo, maana mpaka saa 9 hajarudi kutoka shule. Aliongea mama Eric kwa sauti ile ile ya wasiwasi mwingi. Unasema hajarudi? Lakini kwani saa hizi si ndio saa 9? Darasa siondoka saa 8:30? Aliongea baba Eric akimtoa wasiwasi mke wake. Kwani Eric ameanza lini kukaa shuleni mpaka mwisho? Aliuliza mama Eric kwa sauti ya kupaniki. Nimeanza leo mama. Kwani vibaya? Mama Eric alishitushwa na sauti ya Eric. Hapo mama huyu akatazama mlangoni haraka sana, akamwona Eric akiongozana na Eva kuingia ndani. Asante Mungu. Yaani nilikuwa na wasiwasi sana. Na hii tabia yako ya kupigana pigana, nilijua umeshapatwa na matatizo. Alisema mama Eric huku anakata simu na kusogea karibu ya Eva na Eric. Mama, kwani muda wa shule si saa 8? Sasa wewe unataka mimi nirudi saa ngapi? Aliuliza Eric kwa mshangao. Saa 8. Leo yenyewe sijui kimetokea nini yani. Maana naona kama uchure hivi. Wewe ukae mpaka saa 8? Alisema mama Eric ambaye alishamzoea mwanae saa 5 mpaka saa 6 atakuwa ameshafika nyumbani kutoka shule. Eva aliangua kicheko kikubwa sana. Eric akachukia kidogo. Mwanangu Eva, haya msaidie dada kuandaa chakula mle. Alisema mama Eric kisha akaongozana na Eva kwenda jikoni huku wakisalimiana. Wakati Eva na Eric wanajipatia maakuri, Amina alikuwa ameshafika Bomba Mbili na kukuta dokta bado hajarudi kutoka kazini kwake. Hivyo ilimlazimu kukaa kibarazani na kumsubiri. Na kwa bahati nzuri dokta siku ile kwa kuona anakosa kampani ya Dr. Grace akaelekea nyumbani kwake mapema ili akajipikie mwenyewe. Nusu saa baadaye mama Eric alikuwa anafanya mahesabu yake kwenye meza ndogo iliyozungukwa na makochi, huku Eva na Eric wakimaliza kupata chakula cha mchana. Hakujua amenong'onezana nini watoto wale, lakini akawaona wakisaidiana kutoa vyombo mezani. Walipomaliza Eric akamwambia mama yake, "Mama, si tupo chumbani tunajisomea mpaka saa 10 ndo nitaenda mazoezini." Kauli hii ilimshangaza mama Eric sababu muda huu Eric hutumiaga kutazama filamu. "Okay sawa, mfundishane vizuri huko eh," alisema mama huyu, kisha akaendelea na mahesabu yake huku akiwatazama kwa macho ya kuibiaibia. Akaona Eric na Eva wakielekea chumbani kwa kujisomea. Yaani nifanye mtoto mwenzao, si ndio? Aliwaza mama Eric na kutabasamu kidogo, kisha akaendelea na kazi zake, ambapo alikaa kama nusu saa hivi, alafu akainuka na kutembea taratibu kufuata mlango wa chumba cha Eric. Akasikia minong'ono ya Eva akimweleza Eric jambo kuhusu jiografia. Makubwa. Eric kujisomea? Aliwaza mama Eric yuko anarudi sebuleni kwa mwendo ule ule aliyokuja nao, akaendelea na kazi zake. Eva alipendezwa na uelewa wa haraka wa Eric kwa kile alichokuwa anamfundisha. "Eric, ukitulia darasani utakuwa unafaulu sana. Unajua una akili nyingi sana wewe," aliongea Eva aliyekuwa amekaa jirani kabisa na Eric kwenye kitanda, huku meza wanayosomea ikiwa mbele yao. "Sasa nitakuwa sitoroki darasani, na wewe ni ahadi kwamba utakuwa unanifundisha kila siku." Hapo Eva alitabasamu huku akijiegemeza kwenye bega la Eric. "Nitakufundisha mpaka tuwe tunaongoza darasani. Kwa nini usimwambie Mwalimu Sara akufundishe tuition?" Alisema Eva huku akilikumbuka jambo. Mwalimu Sara wakati ameshahama?
Mida hiyo ndo mida ambayo baba Eric alikuwa anaingia kutoka kazini. Alimkuta mke wake akiwa anaendelea na mahesabu yake. Vipi, mwanao amesharudi? Aliuliza baba Eric wakati akiingia ndani. Shh, usipige kelele. Mwanao anasoma huko? Alisema mama Eric kwa sauti ya kunong'ona huku akionyesha ishara ya kumtaka mume wake akae kimya. Nani? Agnes? Aliuliza baba Eric kwa sauti ya chini akionyesha kushangaa. Eric na mwenzi, alijibu mama Eric huku akiinuka na kumshika mkono mume wake, wakaelekea chumbani. Eric baada ya kuona ametosheka kwa alichokipata siku ile, akainuka na kusimama akiwa bado amevaa sare za shule, akajinyosha kidogo kisha akaanza kuvua shati na kulitupia kwenye kapu la nguo chafu. Hivi Eric, nani kutandikia kitanda? Mbona umetandika vizuri? Aliuliza Eva huku akipapasa kitanda halafu akapandisha miguu kitandani na kujilaza. Dada, alijibu Eric kwa kivua t-shirt kisha akakaa kwenye kitanda na kuanza kufungua kamba za viatu. Akashtuka miguu ya Eva ikimwekea kwenye mabega yake. Akageuza shingo na kumtazama Eva. Alimwona amejiziba usoni. Yeye akaweza kuliona gauni la Eva likishuka na kuachia mapaja wazi mpaka sehemu ya mbele ya chupi ya Eva, huku kitumbua kikionekana jinsi kilivyotuna ndani ya chupi hiyo nyekundu. Sijui hata kubali, aliwaza Eric ambaye alihisi dudu yake ikianza kuleta fujo ndani ya bukta yake ambaye siku hiyo aliitumia kama boxer. Hapo Eric akamaliza kufungua kamba za viatu na kusimama huku miguu ya Eva ikiangukia kitandani, lakini bado eneo kubwa la nguo yake ilikuwa bado imejifunua sehemu kubwa ya mbele. Eric, nikwambie kitu, alisema Eva akiwa anamtazama Eric ambaye sasa alikuwa anavua suruali yake. Eva akaiona jinsi dudu ya Eric ilivyokuwa imesimama ikionyesha kuna kitu ilikuwa inahitaji kwa wakati ule. Niambie tu Eva, siwezi kuacha kusikiliza, alijibu Eric wakimsogelea Eva pale kitandani. Eva akaziba uso wake. Usiniangalie basi nikwambie, alisema Eva kwa sauti ambayo ilionyesha ugumu wa kitu ambacho alitaka kumwambia Eric. Haya niambie, si umeshaziba uso? Alisema Eric wakipiga goti moja mbele ya kitanda na kusogeza uso wake karibu na uso wa Eva. Mwenzio, nataka kukuambia hivi, sikung'ati tena. Hapo Eva alishtuka midomo ya Eric ikigusa midomo yake na kuanza kumlamba midomo. Hapo Eva akaunga mkono kitendo hicho na kuanza kusaka ulimi wa Eric mpaka alipoupata, kisha akaanza kunyonya huku akiondoa mikono yake usoni na kumkumbatia Eric aliyekuwa juu yake. Wanasoma kabisa? Aliuliza kwa mshangao baba Eric wakiwa chumbani na mke wake. Unabisha nini? Mwenzio nimewavizia mpaka mlangoni nikasikia wanasoma jiography, alisema mama Eric kwa msisitizo na uhakika. Baba Eric akacheka kidogo. Labda ungesema wanasoma biology, alisema baba Eric akiwa na uhakika kuwa mke wake alikuwa anatania. Shauri zako, wewe chukulia uongo, aliongea mama Eric akikubali kushindwa. Okay, ngoja nikajione, alisema baba Eric wakitoka nje ya chumba na kuelekea kwenye korido la vyumba vingine kikiwepo chumba cha Eric. Huko ndani Eric alijiangusha kitandani pembeni ya Eva akiacha kumlamba mate. Mimi nilikuwa nadhani naogopa kuumia, alisema Eric wakimtazama Eva ambaye alijiinua na kujikalisha juu ya Eric kama vile wanataka kukuna nazi. Siogopi, alisema Eva kwa kunong'ona huku akilaza kifua chake juu ya kifua cha Eric akiunganisha midomo yao na kuendelea kunywa mate. Mara ghafla akasikia kitasa cha mlango kikinyongwa na mlango ukafunguliwa. Wote wakashtuka na kutazama mlangoni. Oh, kumbe mshamaliza kujisomea eh? Mkimaliza homework Eric uje tuongee, ilisikika sauti ya baba Eric ambaye alitoka nje na kufunga tena mlango. Mpaka dakika hiyo Eva alikuwa ameshauficha uso wake kifuani mwa Eric, akashindwa kujiinua kutoka pale kifuani baada ya kusikia mlango umefungwa. Wote wakatazamana, alafu wakacheka kimya kimya. Kwa nini ulibakia juu yangu? Aliuliza Eric kwa kichezea nywele za Eva ambaye hakujibu kwa maneno, ila alijiinua kidogo, ambapo Eric akaona gauni la Eva likiwa limepanda juu na kuachia mapaja na sehemu kidogo ya chupi yake ikiwa inaonekana. Kweli angekuchungulia, alisema Eric wakati huo Eva akijitoa kabisa juu ya Eric. Hapa kuna unaingia sana chumbani kwako, tafute sehemu nyingine, alisema Eva ambaye sasa alikuwa amejilaza pembeni ya Eric. Ah, we ngoja tu, nitatafuta funguo ya hapa, alisema Eric huku akiwa anainuka, na hapo Eva akamwona Eric akinyosha kidogo, huku yake ikiwa imesimama vyema kabisa, ni kwa jinsi ilivyokuwa inaonekana imetuna kwenye bukta. Eti Eric, baba yako atakugombeza? Aliuliza Eva ambaye alitilia mashaka wito wa baba Eric kwa mwanae.
Sidhani kama atanigombeza, alijibu Eric. Kisha Eric akaingia bafuni kuoga. Ehe, niambie, umewaona? Aliuliza mama Eric baada ya baba Eric kuingia chumbani na kuanza kuvua shati lake. Nimewaona, ila bahati mbaya nimewakatia umeme, alijibu baba Eric kwa namna fulani hivi iliyomtia mashaka mama Eric. Kwani umeme unahusikaje mchana huu? Aliuliza kwa mshangao mama Eric. Ah, sio umeme, nimevurugia antena, yani TV yote chenga tu, alisema baba Eric. Hapo mama Eric akainuka. We, usiniambie kwamba umewafumania, alisema mama Eric kwa sauti ya chini huku akiwa anamsogelea mume wake. Yaani huyu jamaa bora tumpe chumba cha nje, yaani hapa nyumbani patageuka guest, alisema baba Eric akionyesha kuwa hakuwa anatania. Tena hiyo kazi ifanyike Jumamosi, akienda huko shambani na huko zake. Mama Eric aliunga mkono akaongea mawili matatu, kisha baba Eric ambaye alikuwa ameshamaliza kuvua nguo ni kama akapata wazo fulani. Alafu mama Eric, unaonaje kama tukikutana na mama huyu binti? Alisema baba Eric akiwa anamtazama mke wake ambaye alionekana kukubali kwa kichwa wazo la mume wake. Tena baba Eric, tuonane naye kabla hujaenda shambani, maana huwezi kujua kama wataweza kumaliza hiyo Jumamosi au wataamua kumalizia Jumapili, alishauri mama Eric. Okay, mwambie binti kuwa tunaomba kula pamoja nao chakula cha jioni kesho, na nadhani kuchile kuna chakula kizuri. Dr. Hansi alishangaa sana kumkuta Amina nje ya nyumba yake akimsubiri. Pole sana Amina, umekaa sana eh? Alisema Dr. Hansi huku anakaa pembeni ya Amina pale pale kibarazani. Sio sana, alijibu Amina ambaye sasa uso wake ulionekana kuchanua kwa tabasamu pana sana likionyesha matumaini mapya. Inabidi nikupe funguo moja ili ukija kama hivi unaingia ndani moja kwa moja. Waliongea mawili matatu na mwisho akaingia ndani na kuanza kusaidiana kupika chakula. Saa 10 kasoro Eva alikuwa jikoni anaongea na mama Eric, na Eric alikuwa anaongea na baba yake nje kabisa ya nyumba. Na asikia leo umechelewa sana kurudi shuleni, alisema baba Eric akimtazama mwanae ambaye alikuwa anasikiliza alichokuwa ameitiwa na baba yake. Sijachelewa, nilikaa mpaka mwisho, alijibu Eric kisha akasikiliza swali jingine. Kulikuwa na nini mpaka ukae mpaka mwisho? Ina maana umeacha utoro? Aliuliza baba Eric kwa mshangao mkubwa sana, maana toka mwanae ameanza kusoma sekondari ametatua kesi nyingi sana, na nyingi kati yake zilikuwa ni za utoro, na ndio maana hawashangai matokeo mabaya ya kijana wao. Nilikuwa najisomea. Jibu la Eric lilimfanya baba yake acheke sana, akitumia dakika 2 nzima kuangua kicheko hicho. Ah, we dogo wewe, unajisomea? Aliongea baba Eric huku akiendelea kucheka. Ndio, leo toka asubuhi nilikuwa najisomea tu, na hapa nilikuwa najisomea, alijibu Eric kwa sauti iliyoonyesha msisitizo. Kwa hiyo unajisomea mwenyewe na unaelewa vizuri tu? Aliuliza baba Eric akiacha kucheka. Nitajifundishaje mwenyewe sasa? Hivyo ndio ananifundisha, alijibu Eric. Hapa baba Eric akatulia kidogo kisha akasema, kumbe ndio maana nimeona vitabu pale mezani. Kwani huyo binti darasani anajitahidi? Aliuliza baba Eric. Oho, huyu noma, sio anajitahidi, ndo anayeongoza darasani. Hapo baba Eric akadua. Hiyo safi. Kwa hiyo umeamua kusoma sasa ndio? Aliuliza baba Eric kwa sauti tulivu. Aliuliza baba Eric kwa sauti tulivu. Sasa Eric akaanza kuitikia kwa kichwa kisha akasema, ndio, nimeamua kusoma. Hapo baba Eric akacheka tena, safari akishikilia tumbo kwa kicheko. Hapo baba Eric akacheka tena na safari akishikilia tumbo kwa kicheko. Hapo umeongea point. Huwezi kuputwa na demu wako. Alicheka sana baba Eric mpaka akasababisha Eric naye acheke. Yeye alikuwa anamcheka baba yake kwa kicheko alichokuwa anacheka. Okay. Tumbo linauma. Da, nimeongeza siku za kuishi, alisema baba Eric huku akimalizia kucheka. Okay, sasa unajua kufanya Eric? Tulia na huyo binti. Mfanye akupende. Sitaki kusikia au kuona unahangaika na wanawake wengi, aliongea baba Eric ambaye sasa alibadilika na kuwa makini pasipo utani wowote. Eric akawa anaitikia kwa kichwa tu. Kama Eva ameweza kufanya ujisomee, basi anaweza kushawishi usome zaidi, na ndiye anayekufaa. Kwa hiyo mfanye akupende zaidi. Hakuna kitu kitakachoniumiza roho kwa kipindi hiki kama ni kusikia umemwacha huyu binti, aliongea baba Eric kwa sauti yenye hisia kali sana huku akimtazama mwanae. Mimi na mama yako tumempenda sana huyu binti. Anaonekana na tabia nzuri sana, aliongea baba Eric kwa sauti ile ile ya upole yenye kusisitiza. Eric akamtazama baba yake akiwa kama anataka kuuliza kitu, baba yake akatulia kumsikiliza. Sasa baba, nitamfanyaje nipende? Aliuliza Eric kisha akatulia kumsikiliza baba yake. Kwanza mpaka sasa anaonekana nakupenda sana. Sasa tunza upendo huo kwa kuonesha unatambua upendo wake na unaujali. Pia simamia nafasi yako kwake, Aliongea baba Eric, utazani ni mshauri wa masuala ya ndoa. Nafasi yangu kivipi? Aliuliza Eric. Wewe si mwanaume? Eric akaitikia kwa kichwa. Na yeye si mwanamke? Eric akaitikia tena. Sasa ni hujaelewa. Tizama majukumu yako. Muoneshe upendo wa dhati, msaidie anapohitaji msaada. Kwa mfano, leo nitakupa fedha kidogo. Nendeni mjini ukamnunulie vitu ambavyo vitamfanya ajisikie raha sana. Aliongea baba Eric kwa sauti iliyojaa busara nyingi sana. Kama vitu gani? Aliuliza Eric kwa shauku akimtazama baba yake kwa umakini sana. Usijali, nitakwambia vyote, alisema baba Eric na kuanza kumweleza mwanae vitu vya kununua. Wakati mtu na baba yake wakiongea hayo huku jikoni mambo yalikuwa hivi. Kwa hiyo kesho tuje wote watatu? Aliuliza Eva baada ya mama Eric kumweleza kwamba wanahitaji kula chakula cha jioni na familia yao. Ndio, tena itakuwa vizuri sana. Kwani yule rafiki yako mnakaa naye nyumba moja? Aliuliza mama Eric. Ndio, tunakaa naye nyumba moja. Kwao walifukuzwa, alijibu Eva, na wakati huo walikuwa wanaendelea na shughuli zao za jikoni. Alifukuzwa kwao kwa nini? Aliuliza mama Eric kwa mshangao akianza kuwaza vibaya juu ya Amina. Eva akamsimulia mama Eric juu ya mkasa mzima wa Amina huku akiacha baadhi ya mambo ikiwemo ujauzito na kusaidiwa na Dr. Hans. Ha? Watu wengine bwana hawana huruma kabisa. Yaani unamfukuza mwanao kabisa? Aliongea mama Eric kwa msisitizo baada ya kusikiliza kisa cha Amina na mama wa kambo. Wakati huo wakina Eric na baba yake wakasikika kuingia sebuleni. Kisha dakika chache baadaye Eric akaingia jikoni akiwa ameshavaa nguo za mtoko. Eva akaaga kwa mama Eric huku anaona aibu kupita sebuleni ambako baba Eric alikuwa amekaa. Akazunguka upande wa nyuma ya nyumba na kutokea kule mbele ambako alimkuta Eric. Wakaingia kwenye gari na kuondoka zake, wakimwacha baba Eric aliyekuwa anachungulia dirishani akicheka vibaya sana kiasi cha mama Eric kuja mbio mbio mpaka sebuleni. Vipi tena? Mbona unacheka peke yako? Aliuliza mama Eric huku naye akichungulia dirishani. Wameshaondoka. Mkeo anaona aibu. Hapo mama Eric akacheka kicheko cha mgono. Kwani ukuta anafanya nini? Maana nimekaona kanatokea mlango wa jikoni, aliuliza mama Eric. Sijui, sababu kama amejiziba nguo, ila walikuwa wamekaa ile style unayoipenda ile ya kujipimia, aliongea baba Eric kwa kiachia kicheko. We, ile ya kibao cha mbuzi? Hebu la kwenye kochi ni alivyokuwa amekaa, alisema mama Eric. Agnes anarudi sasa hivi na dada yake. Labda tuende chumbani kuonyesha. Au wakaingia chumbani, mama mbele, baba nyuma. Amina na Dr. Hansi walishamaliza kula muda mrefu sana. Wakaingia chumbani na kufanya kilichowakutanisha, na baada ya kumaliza wakaoga, Dr. akajiandaa kisha wakaondoka zao kuelekea mjini kama jana, wakitarajia kukutana na kina Eva Zimani Moto uwanjani hapo. Kiukweli wawili hao walienjoy siku yao, hasa walipoutumia muda wao kupika kwa pamoja huku wakifanyana michezo ya kimaba. Walijikuta wanazidi kupendana kweli kweli. Amina, itapendeza kama ukimaliza shule na kuelekea kidato cha 5. Nataka ukimaliza chuo basi tufunge ndoa, alisema Dr. Hansi na kusisimua mwili wa Amina ambaye aliitikia kwa kichwa akikubaliana na mpenzi wake. Na hata walipofika uwanjani walionekana wakiongea kwa furaha sana na kujiachia kabisa. Lakini wakati huo wakiwa wamekaa jukwani wakamwona mtu mmoja akiwa amesimama mbele yao. Ujambo Amina, alisalimia mtu yule ambaye mwanzo Amina ni kama hakuwa naye makini. Amina alipoinua kichwa chake kumtazama mtu huyo, sijambo, shikamoo. Dr. Hansi alimwona Amina akisalimia kwa sauti iliyojaa nidhamu na heshima ya hali ya juu, huku akisimama na kupiga nusu goti. Hapo mapigo ya moyo yakaanza kumwenda mbio, kwa sababu hakumjua yule aliyemsalimia Amina nani yake. Marhaba Amina, ulikutana na baba? Ameondoka jana kurudi Tunduru, alisema mzee huyu ambaye alikuwa amesimama mbele ya Amina, ambaye naye alikuwa amesimama pia. Sijamuona wala sikujua kama amekuja, alimjibu mzee huyu ambaye ni jirani yao kule Msufini, ni yule mwenye simu wanayoitumia wakina Amina. Pole sana kwa aliyoukuta, tumeona kilichotokea. Hivi unakaa wapi sasa? Aliuliza yule mzee jirani yao. Nakaa kwa kina Eva, alijibu Amina. Wakati huo Dr. Hans alikuwa anawasikiliza tu. Okay, ni yule rafiki yako kama mzungu hivi? Nimekuona huko nje nikaamua nikukimbilie. Basi sawa, kama ukiwa na tatizo lolote basi usisite kuja nyumbani kutueleza, alisema yule mzee. Wakaagana na yule mzee akaondoka zake. Baada ya kina Eric kutoka pale nyumbani, baba Eric ambaye alikuwa amempatia Eric shilingi 20,000 za kwenda kumfanyia shopping Eva, alikimbilia jikoni haraka sana. Natoka kidogo, naenda kucheki movie, Alisema baba Eric ambaye muda huo alikuwa amevalia t-shirt na pensi yani kaptula, huku anatoka akiwa na funguo ya gari mkononi. We, unaenda wapi? Hebu nisubiri, alisema mama Eric huku anaipua sufuria la mboga jikoni na kuweka chini. Anamkimbilia mume wake aliyekuwa amevaa viatu vya wazi na yeye akavaa vya kwake. We, twende tukaangalie wote hiyo filamu ambayo hapa nyumbani hakuna, alisema mama Eric wakati huo anaingia kwenye gari akiwa amevaa kanga moja ya kiunoni akificha kigauni kifupi sana alichokuwa amekivalia ndani. Na kwa bahati wakati huo huo dada wa kazi na Agnes wakawa wanaingia nyumbani. Mama Eric akamwachia maagizo akimalizia kupika mboga, kisha wao wakaondoka kwa spidi ya maana na kwenda kusimama sehemu fulani hivi katikati ya mji, sehemu yenye safu ya maduka mbalimbali. Hiyo movie ndio ipo hapa? Aliuliza mama Eric huku akimtazama baba Eric kwa macho ya kumshuku jambo. We subiri, utaona mastering wanaingia sasa hivi, alisema mzee huyu kijana, huku dakika 5 mbele yeye na mke wake waliovalia mavazi ya sebuleni wakaliona Toyota Corolla walilokuwa wamenunua miaka miwili nyuma likija na kupita mbele yao, wakalisindikiza kwa macho na kuliona linapoenda kusimama. Wakati huo Eric na Eva walikuwa ndani ya gari wanaingia katikati ya mji. Wakasimamisha gari mbele ya duka moja kubwa lenye maandishi makubwa yaliyoandikwa Nice and Love Gift Shop. Mbona umesimama hapa? Aliuliza Eva wakati huo Eric alikuwa anafungua mlango na kushuka. Eric hakujibu kitu zaidi, akazunguka upande wa Eva na kumfungulia mlango. Shuka tukaangalia vitu mle dukani. Nasikia kuna kuoga na vitu vizuri sana, alisema Eric akimtazama Eva kwa tabasamu. Sasa mbona nifungulia mlango? Kwani mimi siwezi? Aliuliza Eva akimshangaa Eric. Kwani uangaliage video wewe? Huu ni wajibu wangu kama mume wako, alisema Eric. Na hapo Eva akatazama kushoto na kulia, akaona watu wengi wakiwatazama. Hiyo ni kawaida watu kumshangaa Eva kutokana na uzuri wake. We, huoni aibu kusema hivyo? Ona watu wanavyotazama, alisema Eva kwa sauti ya chini huku anatabasamu. Eric akacheka kidogo, Eva akashuka. Eric akafunga mlango wa gari kisha wakaongozana kuingia dukani. Ndani ya duka Eva alikodoa macho kwa kushangaa vitu vizuri vilivyopo mle ndani ya duka, ukiachilia vitu kama mapambo ya wanawake kama mikufu, yani chain, hereni na vitu vingine vingi kama nguo za ndani za kila aina, pia maua na postcard zenye maandishi mazuri yanayoonyesha upendo. Kuna vitu vizuri hapa, alisema Eva huku anazungusha macho kushangaa mle ndani ya duka. Unataka nikununulie nini? Aliuliza Eric huku dada muuzaji akiwatazama kwa macho ya tamaa, maana walionekana wazi kuwa ni wapenzi. Kwani unataka kununulia nini? Aliuliza Eva huku akiendelea kutazama tazama mle dukani. Vipo vingi, lakini sijui kama mtavipenda, alisema Eric akimtazama Eva pia, ambaye alionekana kufurahia sana uwepo wao mle dukani. Nitapenda tu, wewe nilie kitu chochote kile, alisema Eva kwa sauti ya uchangamfu iliyomfanya azidi kuwa mzuri. Wawili hawa hawakujua kuwa kuna watu wanawatazama tangia muda mrefu sana. Mmoja wa watu waliokuwa wanawatazama alikuwa ni dakika 3, ambaye aliwaona kwa mbali tokea wanashuka kwenye gari kwa mbwembwe nyingi sana na kuingia dukani. Dakika 3 akasogelea gari na kusimama akiliegemea gari hilo. Kiukweli hakujua kuwa anasubiri nini, lakini alijikuta akisimama mara hapo huku roho ikimkwerekweta vibaya sana. Dakika 3 akiwa amesimama hapo bafuni mwa gari huku macho yake ameelekeza ndani ya duka, akashuhudia Eric akichagua ua zuri jekundu na kumpatia Eva, ambaye alilipokea kwa furaha kubwa sana. Na kama haitoshi, dakika 3 akamwona Eric akinyosha kidole kuomba kitu fulani hivi, na yule muuzaji akampatia boksi moja kubwa kiasi lenye karatasi la plastiki linaloangaza mpaka ndani. Akamkabidhi Eva ambaye alipokea kwa furaha na kufungua, kisha akatoa nguo ndogo na kuikunjua. Ilikuwa ni chupi aina ya bikini ambayo kikawaida huuzwa pamoja na sindili yake. Ghafla Eva akaonekana kushangaa na kurudisha ile nguo kwenye boksi. Ilionyesha kuwa Eva hakujua kilichopo ndani, maana alianza kushusha lawama kwa Eric, lakini katika hali ya kudeka. Dakika 3 aliwaona Eva na Eric wakimaliza kulipa na kutoka nje ya duka kulifuata gari lao. Si ungeniambia umenunua nani? Si unaona nimeitoa, alalamika Eva, lakini Eric alionekana kutazama kwenye gari huku akianza kubadili sura kwa tahadhari. Eva naye akatazama kwenye gari akamwona mwanamke ambaye alishawahi kumuona mara moja siku za nyuma, ila leo alikuwa amekunja sura kwa hasira na chuki za wazi kabisa. Yule mwanamke mchokozi anakusubiri, aliongea Eva huku akipunguza mwendo kwa kuogopa.
Lakini alipomtazama Eric alimuona akiwa amekunja uso kwa hasira. Mnajifanya kupendana wenyewe. Po! Aliongea dakika tatu akimalizia na msonyo mrefu. Wakati huo wakina Eric wakiwa wameshalifikia gari. Eric, usimpige, alinong'ona Eva kwa sauti ya chini kidogo. Samahani dada, tunaomba utupishe, aliongea Eric kwa sauti tulivu ambayo ni ya chini. Nani akupishe? Uendi popote na uchangu doa. Ndiye anakuzoa mpaka wengine hutuoni, alijibu dakika tatu kwa sauti ya kawaida huku akiendelea kuegemea kwenye gari. Dada, mimi sitaki uchokozi, changu doa mwenyewe, alijibu Eva kwa sauti ya upole iliyojawa na uoga. Baba na mama Eric wakiwa wamelizika kwa kitendo cha mtoto wao kumfanyia manunuzi binti mzungu. Mara wakamwona yule binti dakika tatu akiongea na wakina Eric. Mungu wangu, Eric anafahamiana na yule mwanamke? Aliongea kwa mshtuko mama Eric. Kwani ana matatizo? Ni zaidi ya matatizo. Anaitwa sijui sekunde tatu, sijui dakika tatu. Ni zaidi ya gari la manispaa, aliongea mama Eric, na baba Eric akadua akimtazama mke wake. Umejuaje kuhusu mwanamke? Aliuliza baba Eric pasipo kuamini anachokiongea mke wake. Kuna siku alikuja saluni, alipoondoka tu kuna watu wakaanza kusema kwamba hawezi kulala bila mwanaume, alisema mama Eric huku wote wawili wakielekeza macho yao kule walipokuwa wamekaa kina Eric. Baba Eric, kuna usalama kweli pale? Aliuliza mama Eric wakimshuhudia Eva na yule dakika tatu wakijibizana maneno ambayo hawakuweza kuyasikia, lakini alionekana dakika tatu anaongea kiukali zaidi. Hapana, yule kahaba atampiga mtoto wa watu, Mama Eric aliongea huku anafungua mlango wa gari ili aende akamtetee Eva kwenye ugomvi. Baba Eric akamzuia. Umejiona alivyovaa? Wewe kaa ndani ya gari, cheki movie. Naam, wanandoa waliendelea kushuhudia yule mwanamke mkorofi akiongea huku akinyosha mikono yake, lakini Eva akaonekana kuongea kwa uoga. Ina maana Eric ametembea na yule mwanamke? Aliuliza mama Eric kwa mshangao akionyesha kuchanganyika. Da, wanawake wanavyowatazama, aliongea baba Eric akishindwa la kufanya kutokana na uvaaji wao wa kinyumbani. Na sasa walimuona Eva akienda kufungua mlango wa nyuma ya gari na ile kutaka kufungua ili aingie ndani kukwepa macho ya watu, lakini akamwona yule mwanamke mwenye sifa ya kupenda sana dudu akimsogelea na kumsukuma kwa nguvu kiasi cha Eva kuyumba vibaya sana, nusu ajibwage. Kosa wepesi wa Eric, asingewahi kumdaka Eva, angejibwaga chini vibaya sana. Na kama haitoshi, dakika tatu akaonekana kumfuata tena Eva kwa nia ya kumshambulia. Mama yangu mzazi, Eric anamwaga sadaka, alisema baba Eric huku akishika kichwa kwa mikono yote miwili kama mtoto aliyepoteza fedha aliyotumwa duka. Je, nini kitatokea mara hapa? Kitu ambacho usiogope ni kwamba tutakuwepo wote hapa hapa ndani ya sehemu ya 6. Nitakujuza msara gani ambao anauvaa na Eric kwa kicheche huyu au anapenda kumuita dakika tatu. Mimi director Owen, habari ya mjini ni S Mix Up. Ukiwa na S Mix Up kwenye simu yako basi una kituo bomba sana cha burudani, kwa sababu simulizi, movie, liwaya na mambo mengi kibao yanapatikana ndani ya application hiyo bomba kweli kweli. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Mwalimu naye anataka. Mwalimu anayetaka tulishamlaza kule chumba cha watu waliovunjika mifupa. Leo dakika tatu naye anataka. Tutamfanya nini? Ataenda kuungana na wagonjwa wa mifupa kule hospitali ya Mkwaro. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya